Umeweka mpira kwa pani, umekimbia debi, alafu leo unataka kuandamana. Kama wewe una uwezo, uchaguzi ni kama mechi ya Simba na Yanga, ni dabi hii. Kwa nini dabi unaikimbia unataka mpira kwa pani?
Ukaja mradi wa DMDP, wenzetu Temeke wakakopa pesa bilioni 40. Kipindi hicho Dar es Salaam tuna halmashauri tatu. Sisi kina Kumbilamoto tulikataa, na halmashauri inapokuwa kwa wapinzani hakuna jinsi. Maana yake ni kwamba ule mradi ulivyokuja tukasema haiwezekani serikali si tulipe fidia kwa fedha zetu, walipe fidia serikali kuu. Kilichokuja kutokezea, Temeke wakaichukua ile fursa, wao wakakopa CRDB, ndio wale mabarabara mnayoona Temeke. Sisi Benki ya Dunia ikaelekeza kama nyinyi hamtaki kulipa fidia, tutakwenda kwenye maeneo ambayo hayana fidia. Ndio zile barabara ambazo mnaziona kwa kakangu Idi huyo hapa huyu. Simama wakuone Kiwalani. Leo ukienda Kiwalani unaweza ukasema kama vile hauko Tanzania. Lakini kama tungekubali kukopa, kama tungekubali kuvunja baadhi ya miradi tukalipa fidia, leo tusingezungumza kero ya barabara. Lakini Mungu si Tumike Malilo, Mungu si Saidi Side, Dr. Samia Suluhu Hassan akaurudisha tena kwa mara ya pili mradi wa DMDP. Katika jimbo la Segerea, kama maeneo ya Kimanga yamesimama, katika jimbo la Segerea kuna maeneo yenu ya Bonyokwa yamesimama, Vingunguti kule kwangu yamesimama. Sababu kubwa ni nini? Ni fidia. Kwa hiyo Rais Samia atakapoidhinisha fidia, maana yake tunakwenda kujenga barabara. Na sisi tumepata bahati katika mkoa wa Dar es Salaam ambao una halmashauri 4, tumewekewa takriban kilomita za lami 250. Katika ule mgao sisi tumepata kilomita 46. Maana yangu nini? Mji au jimbo letu, kata yenu ya Bonyokwa linaenda kubadilika. Ombi langu kwenu, zipo propaganda Oktoba hatuendi kutiki, tunaandamana. Mwenyekiti, mimi nikutoe hofu na nikupe historia ya mji huu. Ukisikia Dar es Salaam maandamano, maandamano ni Vingunguti, Buguruni, Kipawa, Kiwalani. Si umenifahamu hapo mwenyekiti unapozungumza? Kwa nini? Ni miji ambayo ya kihistoria alafu ilipuzwa kwa miaka mingi. Lakini miji hiyo minne ambayo niloitaja hivi sasa, nenda kaangalie alama alizoziacha Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna hata mtu mmoja atakayeandamana. Mama Samia oye! Wewe usitishike na ile mitandao wanaandika si tutaandamana, tutaandamana. Hilo swala wala usishike nalo. Ukija kwangu kule Vingunguti, nenda kwa Mnyamani, historia inaonyesha tokea tupate uhuru hawana shule ya msingi, na walikuwa na haki ya kuandamana miaka ile, na miaka ile unaijua ya Ngangali na Ngunguli unaijua wewe. Lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan milioni 800 pale na 60 kaiweka Mnyamani, tuna shule ya sekondari. Lakini Buguruni walikuwa na haki ya kuandamana. Kwa nini? Toka historia inaundwa Buguruni shule ya sekondari 2020 hivi na waingieni akilini tena kaja kujenga Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wananchi wa kizazi kile chote cha maeneo haya wakatengeneza chuki katika mioyo yao. Ndio maana akiitishwa maandamano Dar es Salaam umo unalipuka. Sasa leo mabadiliko yaliyofanyika, alafu tunajua kabisa tunaelekea Kanani ile pale. Leo unatuambia Oktoba tustiki. Mwenyekiti, usio na wasiwasi, hilo jambo hilo halipo.
Wanafunzi wa kidato cha 5 mpaka cha 6 kwa mara ya kwanza kwenye jimbo la Segerea wanapatikana pale Bonyokwa Sekondari. Bonyokwa oye! Kwa hiyo hiyo ni mifano mingi ambayo tumeiona kwa maendeleo ya kata yetu na mazingira mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana kwa taadhima, tuna kazi nyingine ya miaka 5, 25, 30 ya kuja kuwafanyia wanabonyokwa katika sekta mbalimbali, sekta ya mikopo kwa maana kuondoa umaskini, afya, elimu, barabara, maji na kadhalika. Niombe sana tarehe 29 Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Hakuna haja ya kuhadaika na kubabaika. Amezungumza mstahiki meya, eti wengine wale umeweka mpira kwa pani, umekimbia debi, alafu leo wanataka kuandamana. Kama wewe una uwezo, uchaguzi ni kama mechi ya Simba na Yanga, ni dabi. Kwa nini dabi unaikimbia, unaweka mpira kwa pani? Sasa unaweka mpira kwa pani kwenye dabi, unakuja kinyemela uwashirikishe wanawake, vijana waandamane, na hatimaye wapoteze maisha, wapate ulemavu, kwa kuwa dola haitokubali. Kwa nini kina mama hao wanayaona yanatokea Palestina leo? TV wanazo, wanaona jinsi gani wanawake wanavyohangaika, wakazi wanavyohangaika, hawana pakula wala pakulala. Hawawezi kukubali kudanganyika, kuambia waandamane ili mradi waache kufocus katika maendeleo yao, katika maisha yao, katika kujali familia zao. Kwani waombe wananchi wa Bonyokwa msihadaike. Tarehe 29 twendeni tukapige kura kwa amani na utulivu, na vyombo vya dola viko hapo.